Kila mwaka mi nilikuwa naenda nyumbani. 2014 I was home, 15, 16, 17, 18, 19, hiyo miaka yote kila mwaka mi nilikuwa nakuanga home, right? My son akazaliwa December 2016. And by the way, his birthday is coming, itakuwa tarehe 16, okay? After my son amezaliwa, nikarudi nyumbani 2017. I got married 2017. Na harusi yangu ni yenye nilifanya ni pale kwa Attorney General hapo Kisii Town, unaona? Nikapewa certificate na kila kitu.
Ulikuwa unataka kumleta Amerika?
Of course, na nilikamleta. Hizi vidole zangu hazina ring, but ring niko nayo iko kwa drawer.
Si lazima mtu avae. Alafu sisi ni wa SDA.
Hatufai ring, hata yeye ana, yeye ako na yake hajavaa na mimi sijavaa, but we are married na nimemleta America tukaoana 2017.
Alikuja 2019.
No, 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 ni tulioana 2017, nikafile 2019. You see this year? Amekuja January this year.
Nakumbuka ukiniambia ulifailingi na ikatake forever.
Yes, because of the ile mambo na COVID and the stuff. But finally
Amekuja 2025.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Draw hizo picha. Bwanangu amelala. Ndio huyo.
Dama, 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 acha ni sikiza, sikiza Dama, Dama, sikiza nikwambie.
What's wrong with you guys?
Mimi niko married, right?
Yeah.
I was married. Okay, but when I came to America, it was 2013. I had a girlfriend in Kenya, right?
Yeah.
Kila mwaka mi nilikuwa naenda nyumbani. 2014 I was home, 15, 16, 17, 18, 19, hiyo miaka yote kila mwaka mi nilikuwa nakuanga home, right? My son akazaliwa December 2016. And by the way, his birthday is coming, itakuwa tarehe 16, okay? After my son amezaliwa, nikarudi nyumbani 2017. I got married 2017. Na harusi yangu ni yenye nilifanya ni pale kwa Attorney General hapo Kisii Town, unaona? Nikapewa certificate na kila kitu.
Ulikuwa unataka kumleta Amerika?
Of course, na nilikamleta. Hizi vidole zangu hazina ring, but ring niko nayo iko kwa drawer.
Si lazima mtu avae. Alafu sisi ni wa SDA.
Hatufai ring, hata yeye ana, yeye ako na yake hajavaa na mimi sijavaa, but we are married na nimemleta America tukaoana 2017.
Alikuja 2019.
No, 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 ni tulioana 2017, nikafile 2019. You see this year? Amekuja January this year.
Nakumbuka ukiniambia ulifailingi na ikatake forever.
Yes, because of the ile mambo na COVID and the stuff. But finally
Amekuja 2025.
2025 January.
Yeah, nilikuwa naambia watu kuna mwingine, kuna one of my friends here alifailia bibi yake 2019 mpaka saa hii hajakam.
Mimi nilianza kufile, no, nilifile 2019 lakini kuna vitu sikuweka zote. I think hizo vitu zikachelewa, lakini by the maybe 2020, 2021 sasa hapo ndio nilikuwa nimesubmit kila kitu. So nilisubmit hizo vitu kila kitu around 2021 because walikuwa wanahitaji mambo na taxes and everything. Nilisubmit everything by 2021, lakini hii 2025 Januari
Imekuwa approved.
Wamekuja Januari, like waliapproviwa, wakaenda interviews na kila kitu, so wakapata visa, wamekuja Januari 2025. Yeah, walikuja Januari 2025.
Like Ina take forever. Like, I don't know.
Yeah, hiyo time ilikuwa na mambo na COVID and the stuff, but everything went through. 2025 January ndio I think it was January 2025 tarehe 24. Wamefika America tarehe 24 January.
Mosai kupata mtu US hiyo miaka yote.
We nikome. Au kusikia Mtaratara akitaka kuleta mambo yangu hapa TikTok.
Mtaratara pia ni mwingine. Wacha tu. Wacha ni
Hebu nikuambie huyu Mtaratara atanikoma. Unajua Mtaratara knows me but mimi simjui because I know people of course like
Unapenda
Hamukusikia last week Mtaratara akianza kuambia eti Mosae aliheartbreak daktari. Huyo Mtaratara atanikoma.
Lakini Mosae, kusema tu kweli, tuseme tu kweli, Mosae, bibi yako ako hapo, ako hapo.
Alikuwa kazini, ametoka kazini 11, ako bedroom. Mi niko jikoni, mi niko jikoni.
Anasikia kenye tunasema.
No, ako bedroom, ako bedroom.
Mosae ayeneriraya.
No, jina moto mya.
Wenye mna record, msirekodi hii please, because we don't want the wife to find out. Mosae, wewe, wewe. Wacha tu.
Jina moto mya.
Ni vile tu kuna recordings mingi, watu wana recording TikTok siku hizi, hakuna freedom ya
By the way, Dama, my two besties wenye kuishi allowed, tunaenda dinner pamoja, tuna hang out pamoja. Ni daktari wangu na Dr. Judy. Dr. Judy knows me a lot. Okay, we hang out together.
Unajua Dr. Judy ni cousin yangu, you know that, right?
Dr. Judy, if you ask Dr. Judy about me.
But she's my cousin, mama yake na mama yangu ni sisters.
Oh, really?
Yes.
Ask Dr. Judy about me. Dr. Judy knows me. Yani,
Nitamuuliza, but sina interest ya kujua kukuhusu wewe na kujulia ya nini, lakini kuna zingine zenye ni private zenye spouse wetu hawafai kujua, lakini anatuanika kwa nini?
Mtaratara alijaribu kunisoka heshima, nikamwambia we Mtaratara, we koma, akanyamaza, but alikuwa anaenda kivingine.
Hata bwana yangu kuna vitu hafai kujua, lakini Mtaratara naanika. Hiyo ni nini sasa? Bwana yangu hafai kujua, lakini Mtaratara naanika.
Unaona Mtaratara, unajua mimi Mtaratara, mimi naongeanga na yeye na mimi tunajuana, okay. Alijaribu kuleta vitu zangu kwa TikTok kwamba huyu My wife just came to America. Unaona?
Haikuwa single.
Sikiza nikwambie. Mimi hata kama naendaga Kenya, unajua kama mimi naendaga Kenya kila mwaka. Okay.
Mosae, we hujai kuwa single, we ni malaya lakini Pia sisi sikia wacha nifungue, lakini Mosae nerira
Gaki, Dama, inche nomogusi. Inche nomogusi. Gaki omogusi okorio nande Dama mocha ninkorokia freezer yane ere iga iga tiga Dama. Ninkorokia freezer yane ere iga iga. Egento kere ime ne risosa, chinsaga, rinagu, embori.
Mosae. Nilikuwa nikuje matanga ya nani, lakini wameiharakisha.
Maigama.
Maigama.
Ya Maigama.
Ya wameiharakisha, lakini tikangotebi nikikuja Minnesota akinge chingeni please.
George, oh George. No, serious. Oh, kugocha Minnesota aki Dama ndigi ngo chingeni.
Ndakuja, lakini sikuji hiyo mat. Sasa wanasema ni Sunday. Sunday ni birthday yangu na nitabuka
Sikiza, by the way. Nimeona wametuma you know I have in, I'm in the groups, nimeona wakituma message mingi mingi, bado sijasoma nione ni nini goso. But then niliingia walikuwa na Zoom kwa WhatsApp, kujaribu kuingia nikapata like guest imejaa, eti ingoje mpaka mtu adrop.
100.
Yes, yani like the platform is full, eti ningoje mpaka mtu adrop, so nikatoka, so I could not wait. Unaona?
Oh.
And by the way, probably tomorrow niliongea na Brian, by the way, you know Brian Ada, right?
Yeah.
That's my boy. Yeah, that's my boy. By the way, tulikuwa tumepanga kesho tunaenda mimi na yeye huko, tutaenda tufuruga kiasi, but we gonna know what's going on.
No, but sasa wamesema memorial yake itakuwa Sunday. I really wanted to come, but
No, wait, Sunday. So wait a minute.
Ni Sunday hii ya kesho.
Kwani wameamua hivyo? Si tulikuwa tunangoja the wife was supposed to go to the embassy.
Wife amesema aendi, waendi. Let me tell you, I'm gonna be honest.
Wamenyimwa ama what's happening?
Everybody that is watching today, I never wanted to comment anything about hii matanga ya Maigama, but what is going on is like they took forever kupata.
It has been like a month now.
My dear Mosae.
No. We were waiting. We were waiting for the wife.
Wamesema ni Sunday.
So did the wife go to the embassy?
Hakuenda and she's not going. Ati, they are claiming, oh, they need a sponsor. Ati ataenda interview after matanga. Like, what the fuck?
No. They could have done before the matanga. And by the way, is Maigama going to Kenya or tutamweka hapa?
Tunampeleka Kenya. So tunamuona.
Yes, okay. Yeah, because he has no family.
Tunamuona Sunday. Mimi I will not be able. I will not be able to come.
By the way, Because Maigama has no family here, he has to go back to Kenya.
And the reason as to why they were getting most
Yani unaona the wife alikuwa ende embassy, wife angepatiwa visa kuja hapa, Maigama angesiku hapa. The wife angekuja hapa na watoto, wife angepaka hapa, Maigama asikwe hapa.
Mosae, kitu imenibore na the entire thing ni they took forever. They like took their time. Oh, and then watu wa Minnesota, fuck all of you. Watu wenye mnaishi Minnesota.
Dama, you know I live in Minnesota. Minnesota, it has been my home for so many years.
Mosae, everybody in Minnesota, fuck all of you. Damaris Obiero
Ebu, mimi unikome. Mimi kama ni kwa Maigama.
Endeni mseme Damaris Obiero amewatukana.
Dama, Dama kidogo.
Like, All of you. Like,
I know there is a lot of shit going on. Dama, I know there is a
Can you allow me say something?
Okay.
Watu wa Minnesota, fuck you. Like, fuck you. Damaris Obiero amewatusi. Like, say walikuwa wanatafuta mtu wa financial support ama sponsor. Like, hakuna venye mungetoa tu bank statement zenyu au watu waende interview. Cause they needed a bank statement, they needed someone mwenye angesema, "Hey, wanakuja USA na wasimamia." Hakuna, they looked for that for like 3 weeks, 3 fucking weeks. Nyi mmekuwa mkihost watu wa green card, mmekuwa mkihost watu, mmekuwa mkipeana information zenyu, like amungepeana tu information zenyu Bibi ya Maigama aende interview Kenya? Like, why have you totally refused? Mambo ya kanisa pia. Fuck all the churches in Minnesota. Fuck all the churches za SDA in Minnesota. Record this. Fuck all the churches, kama that's the right English, in Minnesota. Like penye nani alikuwa na attend kanisa, like, hakuna venye mngesema okay, sawa, alikuwa na attend kanisa yetu, hata tupeane financial statement yetu.
Maigama alikuwa ana attend kanisa gani hiyo? I think yeah. You know, by the way, kwangu na Maigama is 15 minutes away.
I don't care penye alikuwa na attend, but fuck all the SDA church. 'Cause Maigama alikuwa anaenda kanisa.
Yeah.
Maigama alikuwa anaenda church na alikuwa anafanyanga videos anaenda kanisa. I'm on my way to church. Da, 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 da. Yani hakuna kanisa yenye ingesema wacha tusimame na Maigama. Fuck all the church. Our churches in Minnesota. Zenye nani KCC is innocent because I texted KCC. KCC wakasema hawana Maigama hajaenda church yao. Kuna Faith Church, kuna a lot of churches in Minnesota zenye zingesimama na Maigama.
Faith.
There were so many church, lakini mumekataa, like mumekataa hata penye wanaenda kufanyia hiyo memorial on Sunday wame approve leo jioni, hata si kanisa ya SDA.
Wait a minute. By the way, nilikuwa niingie kwa hiyo Zoom.
Enda WhatsApp.
Sikiza Dama.
Mosa, enda WhatsApp
Okay, nitaangalia kwa hizo WhatsApp because I wanted to join kwa hiyo conference call.
Wenye mnasema mbona hukumsaidia? I do not live in Minnesota. I live in Washington. If I was in Minnesota, I would have given my address.
No, Dama. I wanted to join kwa hiyo conference lakini watu walikuwa wamejaa, so I'm gonna go because I'm part of the WhatsApp.
Angalia Kanisa wenye wameapprove.
Okay. Nitaingia kwa hiyo WhatsApp niangalie. By the way, it's messy, sometimes.
It is messy.
I don't know.
It's not fair. It's not right whatever is going on.
It's not fair. Maigama doesn't deserve this. Seriously, Maigama alikuwa mtu wetu actually.
Mimi sipendi si, okay, napenda drama but nilisema karibu nisema sipendi drama lakini napenda drama but hii ya Maigama nimenya.
Maigama was our boy, by the way.
Karibu nisema sipendi drama nikashtuka, mwili yangu ikashtuka. Hey, Dama upendi drama.
Wewe mwenyewe ukasema napenda.
Alafu Dama. Hii nayo Dama. Hii nayo lazima utanisikiza. Okay? Utanisikiza?
Acha nimalize kucheka kwa
No, haya, cheka uki I have one of my boy mwenye amekuwa Texas for so many years. Anaitwa DJ Kendo. Sasa story ya Bundi na kina Magda ikikuja Seattle, eti DJ Kendo ako Seattle. Ya DJ Kendo kako hapo chini. DJ Kendo ya umehamia Seattle lini? Umetoka Texas? Running kore baadaye.
Anyway, we love Maigama and I'm really praying that everything
By the way, Maigama, Dama, by the way, ile time mimi nikikuwa kwa platform ya Wakisii ni kwa Maigama. Maigama ananiambia Musae, ni aje? By the way, ananiambia Musae, hebu tuende gym. By the way, nilikuwa na
Maigama ndio alifanya nikasameana na Tunda by the way. Unakumbuka vile tulikuwa tunatukana nanga na Tunda?
Yes, wewe na Tunda na Princess Akoko.
Eh, Maigama ndio alifanya tukasameana.
You know hizo vita zenu mimi nazijua.
Mabeshte mpaka saa hii Tunda ni beshte yangu.
Wewe na Tunda na Princess Akoko by the way.
Yeah, Maigama ndio alifanya tukarudiana. Maigama was a Kitu inanishangaza ni nini wanamfight.
Vita ilikuwa ya watu watatu. Maigama aliwaleta pamoja mpaka mkasameana.
Hey.
Na hiyo time alikuwa anajiita Ole Mose.
Ole Mose. Maiga, Do you know how I met Maigama?
Yes.
Maigama nilimeet Facebook. Like that was the first encounter. Nilikuwa nakaa kitambi, si kama sai. Sai niko na kitambi na niko na mimba.
But hiyo time nilikuwa nakaa kitambi kadogo, akanitext akaniambia, Babe, si niko na kitambi, kwani sina kitambi?
Ngai. Acha.
Kwani unapenda hiyo?
Aya Jose kara akira unless obeke mokungu oborito nario orakwane otaramobeka tokwana.
Mokiri fuck. Anyway, twende tulikuwa wapi?
Omaigama.
So Maigama Facebook akaniandikia message, nilikuwa na kitambi. Akaniandikia, "Hey, you know I'm gonna deal with your kitambi. Kuna madawa hapa hivi zenye na hizo za dawa."
Yeah, alikuwa anausanga proteins.
Nakumbuka hiyo time akiuza. Na nilikuwa Kenya. Hiyo time hata sikuwa nimekuja US.
Alikuwa anausanga proteins hizo za Yes, yeah.
Alikuwa anaziuza, yeah. Hiyo ndo time nili encounter Maigama. Akaniandikia akaniambia you can live healthy and all that. Nikamwambia aki I'm not interested because mimi nilikuwa naona niko sawa na nilikuwa Kenya, alafu hizo ma protein zilikuwa expensive, singeweza afford na nilikuwa Kenya hiyo time. So when I came to the USA, there's a day nilitukana Joffrey. Nilimutukana Joffrey. Nilitukana Joffrey kweli kweli. Joffrey huyu mwenye ni best yangu by then, anampenda na he loves me too, I know that because Masimba aliniosha nazo after wedding, nilijua Joffrey ananipenda. Joffrey alikuwa kwa live na Maigama. Yaani nkarama Joffrey nkamotebi okote twejuma sijui nini nkamorama nikatukana Joffrey vibaya sana. Maigama akatafuta namba yangu ya simu, sijui alitoa wapi namba yangu ya simu cause sijaimpea, sikuwa nimeimpea. Akiwa watu wazima wanajipata yenyewe, kumbe hawayuko straight, wako gay and all that. Maigama akaniongelesha, Maigama aliniongelesha for almost one hour and I saw sense. Akaniambia, "Dama, usichukie hao watu, hawa watu wenye yuko straight ni watu wazuri, wako na roho safi, wengine tu wamejipata wako kwa hiyo situation, wengine walifanywa wakiwa high school, wengine don't hate them." Hiyo ndio kenye ilifanya nikapenda Joffrey. Mi nilikuwa nachukia watu wenye hawayuko straight, siko baya, niko nachukia. But after talking to Maigama, he made a lot of sense na nikasema, you know what, there's no need for me to hate this kind of people. Yeye ndo alifanya nikapenda. So tukaanza kuwa mabeshte na hivyo ndo tukaanza kuwa na mabeshte na Joffrey. Tukakuwa mabeshte mpaka sahii. Joffrey tunatukana nanga, hata sahii anaweza panda hapa juu tutukana naye, lakini bado we love each other. He's some nice guy. He's good. So from there tukakuwa tunawambesha. Hata hii time yenye nilikuwa na issue na marriage, Maigama alinipigia simu akaniambia, "Dama, ufai kulia mbele ya kamera. Unalia mbele ya kamera juu ya mwanaume, unalia mbele ya kamera juu ya mwanaume kwa nini? Na mwanaume akupigi, na mwanaume akikupiga hiyo ni different." Lakini Maigama was nice. That guy was nice. Alinipigia simu tukaongea for like 30 minutes. Akaniambia, "Dama, we ni mpoa. Bwana yako umepatana na yeye ni mpoa." Na walikuwa mabeshte na bwana yangu by the way. Maigama wa friends. Babe, si ndio? Si mlikuwa mabeshte na Maigama? Angalia vile una hata usikizi Kenya na
I was supposed actually kuuzia Johnson nyumba.
You know, his last name is my last name. I have known that boy for so many years. Yeah, jina yake ya last na jina yangu ya last is the same.
Eh? Twatarete nere iga tugaeta mpaka mwa Eric Amisi mwenye niliuzia the second house after Jafet. Niliuzianga Jafet alafu nikauzia Eric then mi ndio nikanunua yangu. But vile tulikuwa tunapita hapo tulikuwa na Maigama na ingekuwa Moro Yes.
Alikuwa anataka nyumba Ramsey.
Alikuwa anataka nyumba, kununua nyumba Ramsey. Tukatembea na yeye nikamwonyesha hizo, alafu unajua as Kisiis, I'm sorry to mention as Kisii. Unaona wakati Umenunua nyumba, wazazi wanaweza kuja US, especially tuseme akina madhe wamekuja, si ndio? Sasa unajua there is different floor plans.
Yeah.
Unaona wakati hiyo floor plan iko hivi, huko ndio mmelala. Wakati mmelala hapa juu, vitu zinaweza happen namna hii namna hii, unaelewa? But hamwezi taka hizo vitu Wazazi wasikie.
wazazi wasikie.
So this plan, actually David will tell you, David Bichanga, and you know him. Hivyo ndio nili modify hiyo plan, floor plan. Then ikikuwa unaona hapa juu kama master bedroom iko hapa, alafu hapa kwa underground bedroom zingine ziko huko. Kama kitu ingine ita happen huko, hakuna kusikiza.
Yeah.
Maigama was one of the people nilikuwa nauliza tutafanya aje.
He was smart.
He was very Smart.
He was smart upstairs.
Na akaniambia nataka kununua nyumba lakini nataka hivi ikae hivi. Nikamwambia sawa. Tunaweza ifanye hivi. Akasema sawa. That was a very smart guy.
No, Maigama was smart upstairs.
He was very smart. Hii maneno na hii maneno na like kukunywa alafu like just to take, unaona hizo nini zenye alikuwa na Proteins.
Proteins. I don't think alikuwa anakunywa because the first time I met him hakuwa anakunywa.
That one is up to him. I don't know. Personally, mi sijui.
Ulikuwa unakunywa naye?
8888. No, she's married. She's married.
Does he Does she respect you?
She doesn't. She's married. The husband sasa hivi ako Qatar. Nimemwekea mpaka yeye ni mwalimu, ni mimi nimemsomesha, yeye ni mwalimu. The husband yako Qatar, nimemwekea mpaka business ya M-Pesa, ameharibu. I don't even want to talk to her anymore because naongeanga na yeye but she's a stupid kid.
I'm sorry. Like ninaona shemeji yangu ameshinda kicomment kwa comment section na sijaona. Like shemeji, I'm sorry my love. I did not see any comment kwa comment section kama inakuwa blocked.
Be filtered, maybe filtered.
Mois Mosa, hey.
Okay. Yes.
Nakuuliza, is she respecting you?
A little bit.
Hii kitu imeshazima. Tuweke music gani? Mtu achague music hapo kwa comment section yake. Sema music ni yake haraka haraka. Your request. Okay, hakuna mwenye anataka kuweka music. Okay, Otile Brown wimbo gani? Okay, wamesema niweke Otile Brown. Wimbo gani though? Okay, wimbo gani ya Otile Brown? Ama niweke yoyote yenye inanibamba. Hii remote tunafaa tu kuchange nini? I think ni battery. Ta ta ra ra ta ta.
Mimi nakuchagua wewe, wewe uwe wangu, mume wangu, baba ya watoto wangu. Kupendwa nawe majaliwa kukuoa ni baraka.
Thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.